Labda tuje kwa mzee Moto, hii Kadiani ilitokea wapi? Maanake kwa nini tunatambulika sana kama Kadiani? Nani alianzisha hii na ikapata mashuhuri kuliko Ahmadiyya yenyewe?
Inshallah.
Mm.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii Kadiani imetokana na kijiji alichozaliwa huyu mwanzilishi wa jumuiya hii ya Ahmadiyya.
Mm. Oh.
Kijiji hicho kinaitwa Kadian katika bara Hindi. Kijiji hicho ndicho amezaliwa huyu Imam Mahdi, amekulia hapo, na amri hii ya kuanzisha jamaati hii amepatia hapo.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Sasa kama ujuavyo watu wanavyozungumza jambo kwamba jambo hawa watu wa jumuiya Ahmadiyya si yule jamaa aliyezaliwa pale Kadiani.
Oh. Mm.
Sasa maelezo ya namna yanakwenda baadaye yakajifuta maelezo mengi, hawa si wale Makadiani.
Oh. Yani,
Ndio chanzo chenyewe ni kwamba asili ni kijiji, wala si jina lililotoa mtu kwamba hawa jumuiya yao iwe Kadiani.
kumbe asili ni kijiji kile. Mhm. Kadiani. Mm.
Watu wenyewe katika kueleza kwamba kitu hiki si cha yule aliyezaliwa kijiji kile cha Kadiani pale, basi baadaye wakafupisha kuwa hawa si Makadiani.
Mm. Kadiani. Okay. Mm. Diani.
Wengine wanaeleza kwa sifa nzuri, wanasifu kijiji alichozaliwa Imam Mahdi, lakini wengine wanakusudia kunyatisha labda iwe si nzuri.
Naam. Hiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo asili hasa ya jina hili ndio hiyo.
Sasa ni hicho kijiji cha Kadiani. Na hali ikoje kwa sehemu zingine za dunia kama Pakistani, watu wanaita Kadiani hivi hivi au ni huku Tanzania tu?
Hazrat Masih aliahidiwa jina lake, ukoo wake, jina lake kamili Mirza Ghulam Ahmadi wa Qadian. Zamani watu wanaunganisha katika pamoja na jina lake, jina la kijiji pia. Kwa mfano ili watambulike, walikuwa wanatambulika hivyo zamani, kwa sababu ilikuwa mtandao ulikuwa mdogo na watu walikuwa wanajitambulisha kwa jina la kijiji pia.
Yani jina lako linaunganishwa na kijiji. Oho. Mm. Mm.
Kwa jina lake kamili ni Mirza Ghulam Ahmad. Hiyo jina kama jina. Sasa Qadian ni jina la kijiji na
Oh. Mm.
tumefafanua vizuri.
Mm.
Qadian imetokana na Qadian, kijiji cha makadhi, wale wanaohukumu, mahakimu.
Mm. Oh. Oho.
Katika kijiji kile mahakimu wengi walitoka, kwa hiyo ilikuwa ile kijiji cha majaji.
Mm. Mm. Aha.
Jaji katika Kiarabu ni kadhi,
Qada. Sawa sawa.
unaona?
Na kwa hali maanake hapa kama alivyosema mzee Moto, baadhi wanaita tu kama, wengine wanaita kama kwa kejeli fulani, makadiani hawa.
Hiyo
Huko Pakistani hali ikoje? Ni hivyo hivyo tu.
kila sehemu duniani ukimuita kwa mapenzi hata jina la uhuni anafurahi tu, kwa sababu unalenga mpenzi tu, upendo tu, au sio?
Mm. Yeah. Ndiyo. Mm. Mm.
Majina mengine tunataniana tu kwa upendo na mtu anafurahi, lakini baadhi ya maneno unapoita kwa kumjeli, kejeli, hata uite mfalme atachukia.
Mm. Na. Mm. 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 Ndiyo.
Kwa mfano neno Hazrat, Hazrat inaheshimika, inatumika kwa ajili ya mitume na mawalii.
Ndiyo. Mm.
Kwetu ukimuita mtu wewe ni Hazrati, atachukua kiatu chake atakupiga.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Hazrat imezoeleka kwa mtu kwa kijeli katika kule, manake wewe huhusiki, lakini anakusema, manake wewe mtu watupilia mbali kabisa.
Oh. Mm. Mm. Okay. Mm.
Hilo Kadiani.
Mhm.
Ukienda Kadian, Mkadiani ni mtu ambaye anaishi Kadiani.
Mm. Mm. Mm.
Watu wanaoishi karibu na 100,000 sasa hivi.
Mhm.
Wahmadia ni 3,000. Hiyo
Mm.
karibu na 100,000 wengine 3,000 ni asilimia ndogo sana, 3% tu.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa wale wengine wote wanajiita Makadiani kwa sababu wanaishi katika kijiji kile, awe Msingasinga, awe Muhindi, awe Muislamu mwingine, Msuni, ananiita mimi Mkadiani, sawa, kwa sababu ya kijiji.
Mm. Mm. Sunni. Mm. Mm. Kadiani kwa sababu ya kijiji.
Sasa wale ni Wakadiani wa asili, awe Wabaniani, awe nani, awe hawana dini, awe hawana dini.
Sawa sawa. Mm. Mm. Ndiyo.
Sasa wale ni Unaponiita mimi Kadiani, mimi hata sijaenda kwa mfano. Mzee Moto hajaenda, akiitwa Kadiani maanake wanalenga kitu kingine.